Jambo lililotokea nchini Kenya, mkasa uliotokea nchini Kenya kati ya Willy Paul na Dynamo ni mkasa ambao kwa upande wangu nauchukulia tofauti na watu walivyouchukulia. Mimi naona ya kwamba Willy Paul alikuwa yupo sahihi na alisimamia msimamo wake wa kwamba yeye ni msanii aliyestahiki kupanda kabla ya Dynamo. Baada ya Willy Paul anatakiwa apande Dynamo. Kwa sasa watu wakataka kumkata Willy Paul apande Dynamo. Kwa hiyo Willy Paul alikuwa akitafuta msimamo na haki yake. Kitu kilichonisikitisha zaidi ni mwanasiasa nchini Kenya, mbunge wa Mumias, Celesta, umeandika wrong katika peji yako brother, kwa sababu huwezi ukaacha kusifia cha nyumbani kwa sababu ya kitu kigeni. Willy Paul ni msanii anayefanya vizuri. Willy Paul hata kama ameandika nyimbo moja, maadamu imehiti na ikafanya vizuri, Willy Paul ana haki ya kusimamia msimamo kwamba nyimbo yake ni bora kuliko nyimbo za mtu mwingine 1000. Unaweza ukaandika nyimbo 1000 zikawa nothing, zikawa sio kitu. Kwa msanii ni bora ukaandika nyimbo moja ikahiti na ikafanya vizuri zaidi kuliko kuandika nyimbo 1000 zisifanye vizuri. Kutafuta kiki, hata huku Tanzania wasanii wanatafuta kiki. Dynamo kila siku anatafuta kiki na demu wake, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana, kuachana kurudiana na demu wake huyo Chukiranga. Kwa nini Willy Paul asitafute kiki? Willy Paul anasimamia msimamo wake. Hii ni kazi kama kazi zingine. Mziki ni biashara. Wewe unataka uue mziki wa Willy Paul kwa sababu ya Dynamo? Willy Paul kajiajiri, anafanya mziki na anautetea mziki wake, na kama hana nyimbo nyingi anatetea nyimbo yake hiyo moja. Kwa hiyo Willy Paul, niko pamoja nawe brother. Wewe huna makosa. Wakenya simamieni chenu. Hamkatazwi kushabikia mziki wa nje. Hamkatazwi kushabikia mziki wa Kitanzania, lakini ni lazima muwe wazalendo. Cha kwenu hata kama ni kibaya, kipendeni hivyo hivyo. Onyesheni mapenzi kwa kitu chenu. Sasa mbunge Celesta, we ni mbunge wa Mumias. Ikiwa kama unawakataa wa Kenya, unaweza kuwaongoza kweli? Wewe ni mwanasiasa mzalendo kweli we? Kama unakataa kitu chako cha Kenya, washabikia kitu kingine. Kwa sababu mwanamuziki ameandika nyimbo moja, wewe hufai kuwa mbunge bwana. Hufai kabisa kuwa mbunge. Mbunge ni yule anayesapoti watu wake wa nyumbani, hata kama wako sawa. Mbunge badilika bwana. Willy Paul, I love you brother. I love you so much Willy Paul. Mwah.